Na asante sana Francis Ode. Waislamu kutoka matabaka mbalimbali kutoka humu nchini na vilevile nje ya nchi walihudhuria kongamano la amani lililoandaliwa kwa madhumuni ya kuleta utangamano na madhehebu mbalimbali. Hata hivyo, aliyekuwa waziri wa usalama Eugene Wamalwa, ambaye alikuwa mgeni mwaliko, amewakashifu viongozi wanaohadaa wananchi kwa kuwapa ahadi za uongo. Alizidi kusema kwamba wako tayari kukabiliana na ufisadi hadi Mkenya wa kawaida apate haki. Alizungumzwa wakati wa kuadhimisha miaka 56 ya Jalsa Salana iliyoko Pangani katika msikiti wa Ahmadiyya.
Andika mioyoni mwao.
Mkutano huu lengo lake hasa ni kuimarisha uhusiano wa waumini na Mola wao, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ni kuwaleta wanajumuiya pamoja ili waweze kuwa na kufahamiana na wajumuike pamoja kwa kufahamiana. Na katika siku hizi mbili huwa tunajifunza mambo mengi ya kidini.
Lengo ya mkutano huu ni kufundishana na kukumbushana wafuasi wa Ahmadiyya jinsi ya kutakasa roho zao, kukuza imani yao, na changamoto mbalimbali zimeenea katika zama hii ambazo zinaathiri binadamu kwa kiroho na zinamfanyia kuondoa kwa njia ya Mungu, ile tunasema siratul mustaqim, ile njia ya Mungu.
Siku hii ya vita dhidi ya ufisadi, tungependa tuseme ya kwamba ufisadi na uongo ukiweko unatumiza sote. Swala hili sasa, uwe Muislamu uwe Mkristo, bei ya mafuta ikipanda, bei ya vyakula, sote tunaumia. Na siku hii tukiwa hapa leo, tunataka tuseme ya kwamba wale wote wafisadi katika serikali hii wachukuliwe hatua.
Na mtazamaji, na wahusika wote unyanyasaji wa kijinsia lazima